Papa Francis amefanya mkutano wa faragha na waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia na makasisi katika ziara siku 5 nchini Ureno. Katika taarifa yake, Vatican alisema kuwa mkutano huo ulifanyika Jumatano katika mazingira ya usikilizaji mkubwa. Ripoti ya mwaka huu ilihitimisha kwamba angalau watoto 4815 wamenyanyaswa nchini Ureno na kwamba kanisa lilikuwa limetafuta utaratibu kuficha suala hilo. Katika ibada ya jioni mjini Lisbon, Papa alisema lazima kanisa lisikilize kilio cha uchungu cha waathiriwa. Alisema kuwa kashfa hiyo inatuita kwenye utakaso wa unyenyekevu na unaoendelea na kwamba hasira iliyoenea juu yake imechangia kuongezeka kwa kujitenga na imani. Mkutano huo uliofanyika katika ujumbe wa kidiplomasia wa Holy See nchini Ureno ulijumuisha waathiriwa 13 wa unyanyasaji na ulidumu zaidi ya saa moja, Vatican alisema. Viongozi wa kanisa la Ureno wanaohusika na ulinzi wa watoto wadogo pia walihudhuria. Mnamo Februari, tume huru iliyoundwa na kanisa Katoliki nchini Ureno ilichapisha ripoti iliyoandika uzoefu wa watu 564 ambao walisema wamenyanyaswa na makasisi au maafisa wengine wa kanisa. Zoezi hilo sawa na ukaguzi uliofanywa kwingineko barani Ulaya na Marekani iliingilia kesi zilizoanza mwaka 1950. Mara nyingi ushuhuda ulionyesha watoto wengi waliodhulumiwa, hivyo makadirio ya maelfu ya waathirika kwa ujumla. Akiwasilisha ripoti hiyo, rais wa tume hiyo, daktari wa magonjwa ya akili ya watoto Pedro Strecht, alisema makadirio hayo yanawakilisha kiwango cha chini kabisa na kwamba idadi hizi ni ncha tu ya barafu. Akitoa pongezi kwa waliowasiliana na tume hiyo kutoa ushahidi, alisema wamethubutu kutoa sauti ya kunyamazisha. Papa Francis yupo nchini Ureno kuadhimisha siku ya vijana duniani, tamasha la wiki moja la matukio ya kidini na kitamaduni ambayo huandaliwa na kanisa kila baada ya miaka michache katika miji mbalimbali duniani. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia.